Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada ya watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutakwenda kukufundisha dawa ambazo ni mvuto wa biashara, lakini vile vile dawa hizo ndani yake zinakwenda kufungua biashara kwa mtu ambaye biashara yake imefungika. Watu wamekuja wamekufanyia uchawi ama wamekuroga, mambo yako yamefungika sawa katika ile biashara ambayo unafanya. Kupitia hivi vitu ambavyo nitakuelekeza, basi kila kitu kitakwenda kwa vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Nadua Online TV, lakini mimi ni Mwalimu Ebuka, ambao unaweza kunipata kwa namba zangu za simu 0655955594. Insha Allahu Taala mambo yake ukiyafanya kama nitavyokuelekeza utaona ajabu mno. Kwanza kabisa kwa mtu biashara iliyofungika na achukue vitunguu swaumu, achukue kifumbasi pamoja, achukue chumvi ya mawe. So sawa, achukue kitunguu swaumu, achukue kifumbasi pamoja na chumvi ya mawe. Vitunguu swaumu achukue vizima, sio unga. Atwange twange tu, achukue kimzima kizima, akitwange atie kwenye ndoo, achukue kifumbasi akisage sage ama atwange twange atie kwenye ndoo, achukue na chumvi ya mawe nayo atie kwenye ndoo, kwa wale ambao watakuwa wamejaliwa hivyo. Lakini nitakuja kuelekeza njia nyingine kwa ambao hawataweza kupata hivi vitu, nitakuelekeza insha Allah taala huko mwisho ya hii video yako. Kwa hiyo ukishavipata hivi vitu, wewe utaenda kumwaga katika ile eneo lako la biashara. Kwa mfano labda una ofisi, una kilinge, una sehemu yote ambayo unafanya biashara yako, lakini zamani mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Sasa hivi kwa bila kujua vipi sababu ama sababu ni nini mambo yamevurugika, basi wewe pale utakwenda kufanikisha pasina shaka yeyote. Hiyo utafanya hivyo mara mbili hata mara tatu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini njia nyingine ambao unaweza ukachukua karatasi ukaandika Bismillahirrahmanirrahim mara 35, kisha ukaisomea sura Fatiha mara 41, ukatia chumvi ya mawe, ukatia kidogo halititi, alafu ukaenda kumwaga katika ile eneo lako, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda kufunguka kwa wale ambao watakwenda kupata hivyo. Lakini dawa ambayo ya kuvuta wateja sasa, vipi utaweza kufanya biashara yako iwe na mvuto na wewe mwenyewe uwe na mvuto? Kwamba kuna watu sasa hivi wanaweza kuambia mimi nataka mvuto wa wateja, lakini yeye mwenyewe ajifungue. Sasa biashara yake mwenyewe haifungui, ama anavuta, anatengeneza labda rasimu ya kuvuta wateja kwenye biashara yake, lakini yeye mwenyewe ana mikosi, yeye mwenyewe ana mibalaa mbalimbali. Kwa hiyo njia ya kutaka kutengeneza kwamba ni vizuri uanze kujitengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe unapokuwa kwa jina lako limekaa vizuri ama nyota zako zimekaa vizuri, ni rahisi kutengeneza, kwa sababu wewe mwenyewe tunasema kama ni basic katika hiyo biashara yako, ama wewe ndiyo injini. Kwa hiyo injini inapokuwa ina uwezo kwa supply vitu vizuri, ama inapokuwa mzima, wewe mwenyewe upo vizuri tayari na biashara yako una uwezo wa kuivuta. Lakini asilimia nyingi kwamba biashara yangu siku hizi haiendi, nitengeneze simu ya kuvuta wateja, basi unampa simu, ama mtu anaweza kugea simu, lakini bado wewe mwenyewe kama hauko vizuri, mazingira yako yanakuwa kuwa magumu tu, yani uwezekani. Kwa hiyo jitengeneze wewe mwenyewe, tafuta dawa kujimvuto wewe mwenyewe. Njia ziko nyingi ambazo nimeelekeza za kujitengeneza, kujitoa nuksi, mikosi, mambo mengine mbalimbali, lakini baadaye ujijue jinsi gani wewe unaweza ukajitengeneza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na mambo yako yatakwenda kuenda kuwa mazuri. So sawa, nikusihi sana uweze kusubscribe Nadua Online TV, lakini usikose vitabu vya Mwalimu Ebuka pale Mbagala Zakhem, unaweza kwenda kuvipata kwa 150,000 ukapata vitabu 8. Sawa, kitabu kimoja nauza 30,000. Pale kuna Barahatia, Ngome ya Tiba, Safina na vitabu vingine mbalimbali, ukifika pale utaenda kuvipata. Lakini hivi vitakwenda kukusaidia kuyajua zaidi yale ambayo yamejificha ama yale ambayo hatuna uwezo wa kuyazungumza katika njia ya online. Kwa hiyo njia ya dawa za kuvuta wateja, chukua, nenda kwenye siku ya Alhamisi ama siku ya Jumapili kwenye mti wa mbaazi asubuhi, kachume majani 28 kwa nia ya kuomba, sema wewe malaika, nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta dawa ya mvuto, nataka kupendwa, nataka kusikilizwa, ama nataka wateja katika biashara yangu na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo utazungumza vile wewe nani, unatoka biashara vipi, kama unafanya wewe mwenyewe ama wateja wangu. Kisha ukija nenda kaandike kila jani moja jina la barahati moja, barahati moja, paralili, tatali, torani mpaka mwisho shamkhabaruhu. Ukishamaliza kuandika hayo majina yako, yake juani kidogo tu, yani kama hapo, yani kama nataka kuna nini, alafu uje uyatwange, alafu utaenda kutafuta dawa zako tatu. Utatafuta Ambari nyeupe, hii ambari ya unauzwa tu 1000 au 2000 sehemu zingine. Achukue kasirabala pamoja na dawa ya nani, kuna ambali kasirabala pamoja na abatinuksi. Kisha hizi dawa zote dawa zako tatu utachanganisha katika ile majani, dawa yako tayari imeshakuwa Tayari katika matumizi. Sasa wewe sasa unaweza ukampa mtu akaoga na akajiatie nia kutaka mvuto yeye mwenyewe, ama anaweza akatumia hii dawa kuchanja. Mwingine unaweza akafanya ukamwambia biashara yake afunge sehemu kidogo, na mambo mengine unaweza ukampa amwage ama achome. Ni vile ambavyo wewe unamwelekeza na dawa yako inaenda vizuri. Huu ni mvuto ambao wenye kuvuta biashara, kuvuta wateja na kufanya mambo mengi zaidi. Huwa tunafundisha mambo mbalimbali aina tofauti tofauti. Lengo nini? Kwamba sio kila mtu anaweza akafanya hiki, mwingine anafanya hiki, mwingine anafanya hiki, anafanya hiki. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda kuwa mazuri. Sasa bila shaka yote. Ukishindwa kabisa hivi vitu ambavyo unatafuta mtu anayejua kuelekeza, kwa sababu unaweza kana wewe hujui majina baratia yanaandikwaje. Kuna labda wewe Mkristo au ni nani. Unasema bwana, mimi Mkristo siwezi kuandika. Mtafute mtu muombe, bwana, majina baratia unaweza kuniandikia, muandikie akuandikie. Ukimpa 2000 3000 sawa tu. Sawa, mambo ya kwako yakienda, mambo kila kitu unajua kitakaa katika mstari mzuri. Lakini vile vile ukishindwa basi unaweza ukatuma SMS, wa mwalimu, mimi siwezi kufanya hiyo njia, lakini mimi nataka dawa ya biashara. Tunaweza kukuelekeza unaitwa nani, nikisikiliza akili yako, level yako ya elimu, ama wewe ni nani, najua tu wewe ukipewa kitu fulani na kitu fulani unaweza ukafanikiwa, kwa sababu mimi nawabeba watu wote, siangalie wewe ni nani, wewe huyu ni nani, kwa sababu wote sisi ni wanadamu na wote tunapitia shida na kusaidiwa, kila mmoja anahitajika asaidiwe. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao wenye mitihani mbalimbali, insha Allah taala unaweza ukatuma hapo neno niunge kwenda kujifunza ili uweze kujifundisha mambo mbalimbali ya kuweza kujisaidia wewe mwenyewe kwa namba zangu za simu 06535904. Lakini utatuma hiyo neno niunge kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitakwenda kukuunga. Lakini kwa wale ambao watahitaji vitabu kwa njia ya PDF, kokote ulipo unaweza ukavipata, na siangalii kwamba uko nchi gani wala nini, kwa watu tutakuelewana. Kupata vitabu vyako pasi na shaka yoyote na mambo yako yatakwenda tu kuwa mazuri. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Ndugu yangu, dawa nilizokuelekeza ni dawa kali sana. Hii dawa ni nzuri sana. Ni dawa ambazo watu wengi sana tunazitumia na matokeo mazuri ambayo tunayaona. Usimuone tu mtu kapendeza, mtu si kavaa, mtu iko vizuri, biashara zake zinaenda. Bidii ya kawaida lazima inahitajika. Hamna mtu ambaye akalala tu. Utasikia mimi zamani nilikuwa nafanya tu kazi vizuri, sikuwa nafanya kazi yoyote, lakini sasa hivi kila kitu kimeharibika. Wewe ukifanya, wewe kama unafanya kazi kitoto, wenzako watakufundisha ukue. Sasa mitihani ishakuzidia, madeni yashakukolea, unaanza kujiona mimi nijinyonge, sijui nijue, kumbe wewe mwenyewe umeanza na upuuzi. Sasa na wewe unakuta mtu, wewe una biashara vizuri, unashindwa kufanya hata kinga. Lakini shida ya binadamu sasa hivi tulivyo, mtu Mwenyezi Mungu amemjalia mambo na amefunguka, biashara zinaenda, hata kukaa siku moja kusema ya Rabbi, mimi naomba, nimeshukuru kwa kipato changu kinachokuwa hivi. Zamani mimi nilikuwa sina uwezo wa kushika 2000, sasa hivi nashika. Ushukuru ama utoe sadaka, mtu hataki kabisa. Hiyo ni mitihani. Mimi nawatakia masomo mema ambayo yanakuja, lakini usubscribe kama bado hujasubscribe na kununua vitabu kwa kuweza kwenda kujipatia mwenye elimu insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.